Nikiwa binti mdogo mwenye ndoto kubwa, nilijiuliza, nahitimu na certificate ya ualimu daraja la 3A, hii elimu itanitosha? Itanifikisha kule ninakotaka? Kichwani kwangu nikiwa sina dira, sina ramani, nilijiambia ni ndio, kwa sababu wakufunzi na management ya chuo hiki ilifanya kazi kubwa sana. Sijui sasa hivi kama zile kazi na shurba kama zinaendelea. Tulikuwa tunabadilisha mlima kuwa uwanja. Hivyo viwanja mnavyokuta huko sisi tulichonga milima. Lakini mazingira yote mnayoona, kokoto nini, sisi ndio tulikuwa tunafanya. Lakini hili jengo lilijengwa kwa nguvu za vichwa vyetu. Tulikuwa tunabeba kokoto nini. Mimi nilikuja hapa mtoto wa mama, yani yule tena last born, fikiria wa kike, mayai na kaka zangu ndo wamenitangulia. Nimefika hapa narudi nyumbani namwambia mama nipe jembe. Huwezi amini, nimemaliza chuo nilitengeneza bustani pale nyumbani. Sikuwa tu na simu nzuri kipindi kile, lakini ningeweza kutunza picha na kuwaonyesha. Niliuza mboga za majani, niliuza kuku, nilikuwa nauza mayai, lakini ujasiri ule niliupatia hapa.
Piga makofi.
Wazazi nyumbani walifikiri nimetoka jeshini, kumbe nimetoka chuo cha ualimu Ilonga. Makofi Ilonga oye! Ilonga safi. Nilikuwa na matumaini makubwa, sikujua ajira zitatoka lini kipindi kile. Tulimaliza 2012 mwezi wa 5, tukamaliza mwaka mzima bila ajira. Lakini sikuwa mtu wa kulala, sikuwa mtu mzembe, kwa sababu tayari Ilonga ilishaniamsha na kunifuta ule ujinga ambao nilikuwa nao. Kama nisingepita Ilonga labda ningekuwa na lalalala tu, lakini Ilonga ilinifundisha nidhamu, ilinipa ujuzi wa ziada. Sisi ndio tulikuwa wahitimu wa kwanza wa ualimu wa michezo ngazi ya certificate daraja la 3A. Makofi kwa Ilonga. Tulipewa kitu kipya tofauti na miaka mingine, na hiyo bahati imewaangukia wadogo zangu. Hongereni sana kuwa mwanadiploma wa kwanza katika tasnia ya michezo na sanaa ni kitu kikubwa sana nchini. Kwa hiyo mmeweka historia ya kipekee sana. Lakini wadogo zangu, niwaambie kitu kingine ni uthubutu. Hichi chuo kinatufundisha kuwa majasiri sana. Kinatufundisha kuwa majasiri, lakini pia kinatufundisha kuwa na uthubutu. Kozi ambazo tumepata hapa ni pesa. Urefu wa michezo ni pesa. Mimi nikisema wewe utasema ni pesa. Urefu wa michezo, ukocha wa michezo, fashion show, lugha ya alama, uchoraji, ufinyanzi, ufugaji, kilimo na mengineyo yote nje ya elimu. Kwa kweli vyote hivyo ni pesa. Naomba tunapotoka hapa tusiende kubweteka. Tumia fursa uliyoipata hapa. Kwa hiyo sasa ni wasii, fukuzeni uvivu. Ukimaliza hapa ili ufanikiwe, usiwe mvivu.
Tunatoa shukurani kwa wale ambao tunashirikiana katika kuendesha hili gurudumu. Tuna serikali yetu ya wilaya kupitia mkuu wa wilaya, naye tunamshukuru kwa ushirikiano anaotupa. Ofisi ya mkurugenzi kwa majukumu yake, msaada anaotupa au ushirikiano anaotupa, hususan kwa mwaka huu hawa vijana wanaoondoka. Tuna changamoto ya, ulisikia swala la mafunzo kwa vitendo, lina changamoto ni kubwa, kiasi chake ni kubwa, lakini kwa sababu hawa ndio wa kwanza, Tunaendelea kulichakata na kulitengeneza vizuri mbele tunakokwenda. Tulikuwa na changamoto ya mahali pa kuwapeleka kufanya mafunzo kwa vitendo, na mafunzo kwa vitendo ya mtaala huu yanataka mwanachuo afanye mafunzo ya vitendo huku akiwa anaendelea na masomo, tofauti na kule nyuma walikuwa wanaondoka wanafanya huku wanarudi, lakini sasa hizi nitakiwa afanye huku anafanya VTP huku anaendelea na masomo, lakini zoezi hilo limekuwa ni gumu kulitekeleza. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kubwa kwa mkurugenzi na wasaidizi wake wakiwepo na walimu wakuu wa shule zile ambazo tunahusika na hawa watoto.